Mwa vitu ambavyo vimekuwa vikikusumbua kwenye game ya muziki ni namna baadhi ya record label au mameneja wanavyotaka wasanii wa kike wawe, ambapo ulisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kwa msanii yote wa kike ni kuvaa kama unajiachia fulani hivi, yani nusu nusu uchi tunasema hivyo, ambapo kwako unaona kama ni kitu kigumu sana. Unahisi kwamba Aggy, kwenye muziki wetu huu wa Bongo Flava, tofauti na binti yoyote au mtoto wa kike kuvaa kwa staili hiyo, hawezi kutoboa kufanya muziki wa kimataifa kama tunavyoona wasanii wa mataifa mengine?
Unajua dunia sasa hivi imekuwa sana. Kwa sisi wasanii wa kike unakuta Tanzania wanaangalia wasanii ambao wanavaa uchi. Wewe ukivaa nguo yako ya heshima hata video yako hawaangalii. Sasa mimi nafanya video yangu ili watu waangalie waipende ya nyimbo yangu kila kitu. Bila kuvaa vile hawezi kusupport. Kwa nataka tuende na teknolojia. Tuende na music na industry tunavyotaka. Tukisema tunakuwa wasanii, tunatoa nyimbo zetu, video zetu, afu tunavaa kama tunaimba kwaya kanisani, maana yake hatuwezi kufika mbali katika soko, maana itabaki hapa tu kwa watu fulani wa hapa Tanzania, lakini hatuwezi kukua kimataifa. Kuna vitu ambavyo pia sisi tunataka tuende na karne na teknolojia inavyokwenda. Kwa hiyo I think we have to change, yani tuende sawa sana na soko linavyoenda.
Moja ya comment ambazo nimewahi kukutana nazo kwenye peji yako, kuna picha moja uliwahi kupost nikaona kuna mtu pale alicomment, Aggy Baby huwa ni piece kali sana ambayo watu wengi huwa hawamzingatii sana, lakini miongoni mwa piece ambazo tunazo Bongo ni miongoni mwa wanawake ambao wapo kwenye ile A-list. Wasanii wetu wa Bongo Flava mnafeli wapi? Akawa amemalizia na hilo swali. Na kweli nilikuwa natamani nikuulize hilo swali kwa sababu naamini, siamini kama tukiangalia DM yako wewe tunaweza kukosa wasanii watano ambao ni wasanii wakubwa hapa Bongo wamewahi kukuandikia kwamba Aggy tunaweza kufanya hivi. Why? Unaonaga kwamba hawafai? Kwa nini?
Kwa sababu wengi hawana lifestyle nzuri ambayo mimi navutiwa nayo. Yaani wasanii wengi wale wa top, of course wapo, lakini bado siwaoni kama wana level za kuwa na mimi. Yaani wasanii wote wa muziki, wa top wote, sijaona hata mmoja ambaye anaweza kuwa na mimi. Kwa hiyo I don't know.
Wasanii wote.
Wote. Yaani wote, sio Diamond, sio Harmonize, sio ALIKIBA, sio nini, sio Marioo, wote. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuwa na mimi, ambaye ana vigezo vya kuwa na mimi. Sijaona hata mmoja.
Kwa nini? Kwa nini unasema vigezo? Kwa maokoto hawana maokoto, hawana muonekano au hawana nini?
Cha kwanza hawana muonekano, cha pili hawana pesa, cha tatu sipendi tu lifestyle zao.
Kweli.
Yeah.
Kweli.
Kweli.
Okay, wengine watasema labda Aggy unasema hivyo kuna kitu kinakupa kiburi nyuma pazia. Labda una Mwarabu fulani hivi ambaye anamiliki visiwa huko. So unaona wote hao wabongo kama uchafu tu. Tuambie ukweli.
Mimi niko single. Kabisa, sina mtu, niko single, lakini siwezi kudate au kuwa karibu na msanii yoyote wa muziki kwa Tanzania. Hapana. Siwezi. Yaani sio tu kudate, hata kuwa karibu naye siwezi.
Kwa nini sasa?
Hawana tu sifa ambayo mimi sasa nitaongea nao nini nikikaa nao sasa?
Hivi msanii wa kike rafiki yako ni nani?
Kwa Tanzania wapo.
Rafiki zako kabisa?
Yeah, rafiki zangu kabisa.
Na mnapiga story.
Kabisa.
Sometimes mnateta DM.
Kabisa.
Kweli?
Wapo.
Kweli eh?
Wapo.
Okay. Hivi umewahi kumteta mtu pia DM na wewe? Na mshikaji mwenzio mkama mnamzungumzia mtu bwana, umeona komwe lile la shemeji?
Hapana.
Haijawahi.
Sijawahi.
Kwa hiyo ili ambalo lilitokea hapa kwa Hamisa, kwako pia wewe ulilionaje kumuona Hamisa anasemwa kama zile screenshot ambazo zilivuja za Rushaina nadhani, akimsemea mume wake na nini, kwako ulionaje zile jumbe?
Mimi niona kitu kibaya sana. Kwa sababu Rushaina na Hamisa, they used to be friends, tena good friends. So kwa kitendo cha Rushaina kufanya kile kitu kwa shemeji, yani was bad. I think kuna kitu katikati yao. Inawezekana labda Rushaina alishapita na yule mtu. Kwa hiyo yani kuna kitu ambacho sio kizuri kiko hapo, cha siri kimejificha. Lakini pia licha ya hivyo, huwezi kumsema mtu wa rafiki yako that way. Kwa hiyo Rushaina alienda nje ya mipaka ya urafiki.
Okay.
Yeah.
Okay, unahisi kwa sasa hivi kama unavyoona muziki wetu unavyoendelea, nini ambacho kinatakiwa kiongezwe
Ah, ubunifu.
kwa upande gani?
Wasanii sio Tanzania kwa kweli tu tunasema yani rhythm zetu, melody zetu ni zile zile. Yani ukitoa nyimbo ni mule mule, hatubadiliki. Yani tuko tunaimba same, yani unajua kama sasa hivi natakiwa mziki wetu tubadilike, twende kidunia. Kwa mfano tunaona Burna Boy anabadilika kila wakati. Ladha yake inakuwa kila mtu akiisikia anaitamani kuisikia tena, anasikia kutaka kusikia na nyimbo nyingine. Lakini the difference, mtu akitoa nyimbo, msanii wetu akitoa kila kinyimbo atakayotoa ni ile ile, kila atakayotoa ladha ni ile ile, kila atakayotoa ladha ni ile, hatubadiliki. So tunachokwa, tuende kimataifa, video zetu ni too local.
Video kumbe ni loko, eh?
Video nyingi ni local, hazina ile quality ya kimataifa. Unajua kama Trace, video kupigwa Trace anatakiwa ina quality fulani. Isipofikia vigezo hivi haiwezi kuplayiwa kama Trace na niyo. Kwa hiyo yani kuna vitu sisi Tanzania bado sana, bado. Yani kuna vitu vingi sana nataka tuende shule. Yaani wasanii wa Tanzania turudi shule tusome music. Inataka nini? Wanatakiwa ufanye nini? Creativity gani? Ndio I think after that tunaweza.
Kwa upande wa wanawake tuna wasanii wachache sana ambao huwa wanafunguka mambo kwa upana kama wewe, na ndio maana media nyingi zikikutana na wewe zinauliza mambo mengi sana. Hapa kati kuna hii issue ilitokea hii ya sisi na Wakenya baada ya swala la tuzo za Zanzibar ambazo ziliibua mjadala mkubwa ambao ikawa oh, Tanzania kwenye performance live hatujui msanii wa Kenya Bien katupiga chini sijui nini, taifa limeaibika. Lakini baadaye ikaja ikatokea ya Master J sasa kwamba hamjui kitu nyinyi mnabana pua na nini na nini. Niambie wewe kama mdau pia wa muziki, unahisi kwamba ni kweli Tanzania hakuna artist ambaye anafikia uwezo wa Bien wa Kenya kuimba live? Na kwa sasa ukiambiwa wewe utaje msanii ambaye anaweza kuitoa Tanzania kimasomaso kwa live band, utamtaja nani?
Kiukweli kwa mimi Tanzania naona bado kwenye live band kwa sababu ukiangalia Marioo ameimba yani vibaya. Ukiangalia like Diamond akiimba sauti yake haipo kwenye live bali ipo katika kurekodi tu.
Ni sauti ya studio.
Exactly, lakini live hawezi kabisa. Wasanii wengi wa Tanzania live hakuna. Ukiangalia Zuchu sauti yake vive na wenyewe na kauka kauka, yani bado hawaimbi vile inavyotakiwa. Unanielewa? Kwa Tanzania mimi ambaye naona anaweza kuimba live. Yani I don't know. And I'm thinking lakini
Hakuna hata mmoja ambaye unaona labda yani hakuna hata mmoja ambaye unasema hata huyu kidogo kidogo kidogo.
I can say labda Barnaba.
Barnaba.
Yes, Barnaba naweza kumuona kwamba anajua kuimba live kwa sababu nimeshaona live zake nyingi. Yaani anaimba kuliko msanii yoyote Tanzania. Yaani hata wasanii wenyewe wakubwa hawamfikii Barnaba kwa kuimba live.
Sure.
Yeah.
Na kwa upande wa wanawake?
Sijaona.
Okay. Hivi unahisi kile kitendo cha Zuchu sometimes kuwa anatumika kama dancer wa Diamond kwenye baadhi ya performance ni kitu kizuri au kuna namna kinashusha brand ya Zuchu?
Wewe unamwona Zuchu yupo sasa hivi kwenye mziki, kwenye soko, kuna ushindani wote. Unamwona Zuchu ana ushindani?
So wanasema kwamba wapo wawili ndo wanasema ndo wakubwa sasa.
No, Zuchu sasa hivi kwenye ushindani ameshatoka. Wewe unakuwaje singer afu kawa dancer wa ni nani? Are you dancer au ni nani? Au ni mwimbaji? Yeye anatakiwa kama kuimba, si kwenye kuimba. So awe dancer. Dancer huwa na wapo ambao yani wana vipaji vyao vya dancing. Waachie kule. Yeye akiingia hata kwenye dancing anakuwa tumuelewi yuko wapi. Astiki na kitu kimoja. Lakini hicho kinamshusha brand. Yeah.
Kinashusha brand yake.
Yeah.
Lakini pia unahisi hili swala la kuwa na mahusiano na boss ni kitu kizuri kikawaida?
Sio kizuri. Kwa sababu ukiwa na date na boss maana yake hata career yako unaiua.
Kwa upande wangu mimi naona sio kitu kizuri.
Ila wewe ni mwenye hekima sana. Mimi naamini mtu kama Diamond amewahi kukupost wewe kama sikosei. Mtu kama wewe naamini hata ukimwambia Diamond njoo ofisini kwangu tuzungumze, anaweza kuja akakusikiliza. Hujawahi kufikiria pia kukaa na Diamond labda kumshauri juu ya hichi kinachoendelea, bwana amoe Zuchu sasa hivi sijui nini na nini? Hujawahi kweli? Hujawahi kufikiria hilo?
Anyway, kashaniita sana kwa ajili ya kuongea hilo swala, lakini yeah, kuhusu masuala ya ushauri wa mziki, kwa sababu najua mimi kwenye sanaa nimesomea sanaa.
Diamond.
Mimi sio kama nimesomea kabisa sanaa. Kwa hiyo ila sijapata tu muda wa kukaa naye, lakini nikipata naye muda nitamshauri vitu vizuri. Yeah.
Umewahi kupata nafasi yako na kuna wakati hapa kati naona walianza kukuhusisha husisha na Diamond. Ndio kipindi hicho mlikuwa mnazungumza zungumza au vipi? Au na umesainiwa? Kwa sababu tumesikia sasa hivi kuna saini mpya Wasafi pale. Sije tukashangaa kumbe na wewe ni miongoni mwa new artist WCB.
No. Hapana, kwa kweli mimi siwezi kusaini.
Agi, hebu tuambie ukweli. Neno kuu ambalo umewahi kuongea na Diamond ni neno gani?
Hapana, mimi siwezi kuongea kuweka wazi mazungumzo yetu.
Lakini aishawahi kukutajia, aishawahi kutamkia neno Aggy, I love you in any way? Sijamaanisha katika hiyo njia nyingine nafikiria. Aishawahi kukutamkia hiyo?
Tumeshawahi kuongea. Yeah. Lakini
Akakwambia Aggy, I love you. Na wewe labda ukajibu thank you au I love you too.
hapana, ile Aishaniambia tu nyimbo yako nzuri wakati nimetoa nyimbo, na mimi nikasema asante sana.
Okay.
Yeah.
Tukubaliane kwamba hapa Bongo ukitoa ndugu wa Diamond na mzazi wake, yani ndugu zake wa karibu, hakuna binti yoyote ambaye anaweza kumkataa Diamond akimapproach.
Wapo wanaweza mkataa. Wapo wengi kabisa.
Simba la Masimba. Kweli?
Yeah.
Na wewe ukiwa miongoni mwao.
Mimi tena ndo wa kwanza. Yaani mimi hata akiniambia ananipenda, hata nipe hela, hata nifanye chochote, siwezi kuwa naye. Hali swala haliwezekani.
Kweli?
Yeah.
Lakini basi kuwa serious. Wewe kweli Diamond.
Yaani hata aje na
Utaki Wasafi Soap ziwe chini yako.
hapana. Mimi najuaje kama za kwake kweli? Kwa hiyo hapana.
Okay, ngoma mpya lini tumalizia? Ngoma mpya lini ya kwako au ndo muziki umeupiga teke sasa hivi?
Hapana. Of course na album karibu mbili, lakini unajua msimu wa Ramadhan, msimu wa Kwaresma. Kwa si vizuri kuanza kuachia nyimbo, maanake nyimbo zimechanganyikana. So nasubiri msimu huu upite, msimu unaokuja basi management yangu itatoa tamko kwamba lini tunaachia album.
Mimi nakushukuru.
Asante sana.